Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 727-846-930. I do also book tickets for those people who are traveling. Maybe umeambiwa ujibukie your own ticket. You can reach out to me uniambie Lucky Mum niangalie the cheapest flight back home. Nitakusaidia kubook. I don't charge when it comes to booking a ticket for someone. So unaweza niambia nikuangalilie the cheapest uweze kurudi nyumbani. Kama uko na pesa ya Kenya, Uganda, Tanzania, unaweza ni reach out, then I'll be able to help. So aki hii video, kuna hii video ya Team Strong, huyu mama analia hapa, yani imenitouch na iko na lessons. Alienda akajituma Gulf akafanya kazi, akakuja akajenga nyumba, alikuwa amefuga kuku, alikuwa amekuwa farmer. It is unfortunate that naona nyumba yake ilikuja ikachomwa, watu wakaiba mahindi, zingine zikachomwa. Like imenitouch sana. I'm just trying to learn something. Maybe naweza kuwa ni mimi peke yangu nimesoma hiyo kitu, ama kuna watu wengine pia. Sometimes not everyone. Hii social media iko na mambo mingi. It is not a must that tuwe tunaonyesha our achievements or what we have done, because huwezi jua nani adui wako. Na nimeona watu wakisema comment section ama hiyo shamba ulinunua iko na kesi nini, but she is very clear that shamba haina kesi. Like yani mpaka moto inaendelea kuwaka. This is somebody alienda akafanya kazi, amejituma, akasema maybe sikuwa na nyumba nijenge. Amejenga. Naona kuna watu walimpea zawadi, ni kama alikuwa amefanya harusi pia, mpaka anajaribu kumention wale watu wenye walimzawadi, na anasema hizo vitu pia zilichomeka. Team Strong. Watu walikuwa wanafikiria ati oh nini hana bwana, akamwambia mimi am a married person, hata alifunga harusi ndio watu wakampea zawadi. Imenifinya, imeniuma sana. Guys, sio kila mtu anafurahia your progress. It is better sometimes you walk in silence. Sio lazima upige nduru, sio lazima maybe uonyeshane progress, because now we have to find ni kitu gani tunaweza fanya ili yenye at least it protects. That is what I'm trying to say. Huyu mwanadada namuombea Mungu amtie nguvu, because it is not easy losing what you have worked for so long. Oh my goodness. My sister, Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Team Strong. Let us try to walk in silence. Tembea kama umenyamaza. Make progress when you are quiet, because tunaishi na wanyama, sio binadamu wa kawaida. Yule mwenye alichoma ile nyumba, mwenye walimuibia, msiwahi pata amani. Inaumiza sana, but let us pray for her. Nimejaribu kufuatilia, nimejaribu kuwatch videos zake akijieleza. Yani she's depressed. So guys, unaweza kuwa umefanya maendeleo yako, just keep it to yourself, because tunaishi na wanyama na sio binadamu. Thank you.